Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amesema anashangazwa na majeraha ya kiungo wake mshambuliaji kutoka Ivory Coast Pacome Zouzoua kutokana na jinsi ambavyo majeraha hayo yamekuwa yakiendelea kumweka nje. Gamondi amesema anaamini majeraha ambayo aliyapata sio makubwa kivile, lakini anashangaa kuona jinsi ambavyo siku zinaenda na mchezaji huyo haonekani akipata nafuu kabisa. Amesema kuna muda unaona Pacome anafanya mazoezi ya binafsi, lakini baadaye unaona maumivu yamezidi tena. Amesema anashangaa kuona maendeleo ambayo si ya kuridhisha ya afya ya mchezaji huyo, na ukizingatia kwamba kipindi hiki wakati wanaendelea kufukuzia ubingwa wa ligi kuu ya NBC wanamuhitaji sana ndani ya kikosi hicho. Pacome aliumia kwenye mchezo ambao ulipigwa wiki tatu zilizopita dhidi ya wanalambalamba Azam FC, ambapo dakika ya 19 alikutana na mabeki wa Azam FC wawili ambao walimweka kati, lakini baada ya kufanyiwa matibabu alikaa sawa na akaendelea na mchezo kabla ya dakika ya 27 Pacome kukaa chini tena na kuonekana hali yake ni tete, kitendo ambacho kilipelekewa kufanyiwa mabadiliko na nafasi yake ikachukuliwa na Joseph Guede. Lakini baada ya kutolewa nje, wakati anaonyeshwa akiwa benchi pale, Pacome alionekana kama kuna barafu amefungwa mguuni, kitendo ambacho kiliashiria huenda ilikuwa ni maumivu ya misuli na kwamba angeweza kupona asingechukua muda mrefu sana, kitendo ambacho kilipelekea pia baadaye wakati anaitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast kuchukua nafasi ya Ibrahim Sangare, madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast walisema wao nao wakamchunguze ili kuweza kuona kama tatizo hilo ni dogo na wao wataweza kulifix, lakini ilishindikana. Pacome hata bench hakuwepo. Kwa hiyo baadaye akarudi tena nchini Tanzania na kuendelea na matibabu. Ila Gamondi amesema kwamba anashangaa kuona inakuwaje jeraha ambalo halikuonekana kama ni serious injury leo hii linaendelea kumweka nje kiungo huyo mshambuliaji ambaye wanamtegemea katika michezo iliyobaki. Kwa akili zetu sisi ambao tunafikiria kwa haraka haraka tutajua tu ni mambo ya Kiswahili yameanza. Watu hawataki Pacome acheze, hivyo basi wameanza uswahili ule wa kuanza kwenda kumpunguza nguvu hivi, lakini mengine utakuja kuyajua baadaye. Ila hicho ndo kikubwa kwamba Gamondi anashangaa afya ya mchezaji huyu ama majeraha yake kutokuendelea vizuri, licha ya kuonekana kwamba majeraha yake aliyoyapata kwenye mchezo ule dhidi ya Azam FC yalikuwa ya kawaida mno.